Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanawake wote wakulima Tanzania na wananchi wote, naomba swali langu namba 73 sasa lipatiwe majibu.
Asante. Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Bashe Hussein.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ushirika ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 20 kama ilivyoainishwa katika ibara ya 22 kifungu F, G na H kuwa ushirika ndio suluhu pekee inayoweza kukwamua mkulima mdogo kupitia kuungana na kutengeneza chombo imara cha kuwatetea. Aidha, wizara inatambua mapungufu yaliyomo sasa katika mfumo wa vyama vya ushirika wa mazao mbalimbali ikiwemo pamba, kahawa, miwa, ufuta, ambapo baadhi ya viongozi ambao si waaminifu wamekuwa wakifanya vitendo visivyofaa ikiwemo ubadhirifu wa rasilimali za ushirika, hali iliyopelekea ushirika kutoaminika miongoni mwa wanachama walio wengi. Wizara kupitia tume imeendelea kuimarisha misingi ya utawala bora na uwajibikaji katika vyama vya ushirika kwa kufanya kaguzi za mara kwa mara, mara mbili kwa mwaka, na kaguzi za mwisho mara za mwisho wa mwaka, kusimamia chaguzi za viongozi na mkutano mikuu ya vyama vya ushirika na kufuatia utekelezaji wa hoja zinazotokana na matokeo ya ukaguzi na uchunguzi. Aidha, wizara inafanya tathmini kupitia mfumo mzima wa ushirika kwa kuangalia muundo wake, uendeshaji, usimamizi wa rasilimali zake na fedha za wanachama ili kuleta tija na kufanya uwe wa kibiashara zaidi kuliko udalali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikakati mingine ni pamoja na kuhamasisha wadau mbalimbali hususan vijana, wanawake na vikundi vyenye mwelekeo wa ushirika kujiunga au kuanzisha vyama vya ushirika ili kuongeza idadi ya wanachama, kuhamasisha uanzishaji wa vyama vya ushirika vya akiba na mikopo yaani SACCOS kwenye vyama vya ushirika vya kilimo na masoko yaani AMCOS ili kuwajengea wakulima tabia ya kuweka akiba na kupata mikopo yenye masharti nafuu. Aidha, wizara kwa sasa inahuisha sera ya maendeleo ya ushirika ya mwaka 2002, kuandaa mkakati wa utekelezaji pamoja wa kufanya marekebisho ya sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 na sheria ya ukaguzi ya vyama vya ushirika ya mwaka 85 ili kuongeza ufanisi katika ushirika.
Asante. Mheshimiwa Amina Makilagi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na kuipongeza serikali kwa kazi nzuri inayoifanya kwa ajili ya kuimarisha ushirika, nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa huko nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na Marakop, tulikuwa na Shireku, tulikuwa na Nyanza, tulikuwa na KCU. Viongozi wake walikuwa na nguvu, walikuwa na weledi, walikuwa na uwezo, lakini vyama vile vya ushirika vilikuwa na mitaji kiasi kwamba vile vyama vya ushirika ndio vilivyonunua mazao ya wakulima, na sio kununua peke yake, na hata kusindika. Na mfano ni mkoa wa Mara, tulikuwa na kiwanda cha Mutex, Mwatex na Mwanza walikuwa na Mutex na Mwanza. Lakini tulikuwa na Mgango Jineli, tulikuwa na Ushashi Jineli, tulikuwa na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kusindika mazao ya wakulima. Sasa ushirika huu umeanza, viongozi wake hawana weledi, hawana mafunzo, lakini ushirika hawana mitaji na viwanda vile vya kusindika mazao vingi vimekufa.
Uliza swali sasa.
Ningependa kujua serikali ina mkakati gani kuhakikisha inapatia ushirika mitaji ili vyama hivi viweze kujiendesha. Swali la pili, kwa kuwa tulianzisha benki ya kilimo kwa ajili ya kuwakomboa wananchi na hasa wanawake, na kwa kuwa vipo vikundi vingi vya wanawake vilivyoanzishwa kwenye SACCOS kwa ajili ya kilimo, ningependa kujua benki ya kilimo itafika lini kwa ajili ya kuwakopesha wanawake vijijini katika ushirika wao wa kilimo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Majibu kwa maswali hayo, Mheshimiwa Hussein Bashe, Naibu Waziri Wizara ya Kilimo, kwa ufupi tu.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Amina Makilagi kama ifuatavyo. Kuhusu mfumo wa ushirika, wakati ambao anaongelea Mheshimiwa mbunge wa Shireku, Na vyama vingine vya ushirika, mfumo wa uchumi ambao nchi ilikuwa inaenda nao ulikuwa ni mfumo hodhi. Kwa hiyo mfumo ule wa ushirika wa wakati ule ulikuwa ni compatible na zama zile na wakati ule. Sasa hivi ni mfumo wa soko, hatuwezi kurudi katika mfumo uliokuwepo wakati wa nyuma. Lakini tunachokifanya sisi kama serikali sasa hivi ni kupitia upya sheria ya ushirika ya mwaka 2002, wakati huo huo kupitia sheria ya ukaguzi ya vyama vya ushirika ya mwaka 85 na kupitia mfumo mzima wa uendeshaji wa ushirika ili vyama vya ushirika viweze kuwa vya kibiashara na vijiendeshe kibiashara zaidi na kuwa competitive katika soko ambalo ni soko huria linaloruhusu watu binafsi kufanya biashara. Lakini kuhusu swala la ushirika kupewa mitaji na serikali, hili jambo haliwezekani. Kisera ya kiuchumi hatuwezi serikali kuwapelekea vyama vya ushirika kupewa mitaji ya kujiendesha, lakini serikali inachoweza kukifanya ni kuvifanya vyama vya ushirika kuwa strong na kuwa viweze kukopesheka na viweze kufanya biashara ili viwe vina sura ya kuendesha na kutengeneza faida. Kuhusu swala ya benki ya TADB, TADB ni development bank na wala sio commercial bank kama benki zingine. Haiwezi kufungua matawi nchi nzima, lakini pale ambapo aidha chama cha ushirika ama wananchi ambao wanaendesha miradi ya kilimo ya kimkakati wana business plan, wanaweza kwenda ku access mikopo katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo ili tuweze kuendeleza infrastructure ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri waheshimiwa wabunge wakaelewa Tanzania Agricultural Development Bank ni development bank na sio commercial bank. Haiwezi kufanya kazi za commercial bank, inafanya kazi za kuwekeza kwa miradi ya muda mrefu kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo hawawezi kwenda kufungua matawi katika wilaya na mikoa. Kuhusu kina mama, Tanzania Women Bank imeunganishwa na Postal Bank na facility za kina mama kuweza kukopeshwa mikopo midogo midogo inapatikana kupitia benki ya Posta kwa akaunti maalum ambayo imeanzishwa kama product kupitia benki ile. Kwa hiyo nataka niwaombe waheshimiwa wabunge watusubiri wakati tunapitia sheria ya ushirika na kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa ushirika ili uweze kuendana na mahitaji ya sasa na kuwajengea imani wananchi. Nashukuru.
Asante sana. Waheshimiwa, muda wetu sio rafiki, naendelea. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, linaelekezwa kwa Waziri wa Fedha na Mipango.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wakulima na haswa wakulima wa kutoka wilaya ya Mbeya, sasa naomba swali lao namba 74 lipate majibu ya serikali.
Asante. Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Fedha na Mipango, Dr. Ashatu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ilipatiwa mtaji wa shilingi bilioni 60 mwezi Novemba mwaka 2014. Aidha, tangu ilipoanza rasmi shughuli zake mwaka 2015, Benki ya Maendeleo ya Kilimo imefanikiwa kujiendesha na kukuza mtaji wake hadi kufikia shilingi bilioni 67.5 zilizorekodiwa mwishoni mwa robo ya kwanza ya mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha kuwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo inakuwa na fedha za kutosha kwa ajili ya kutoa mikopo na hivyo kufikia malengo ya kuanzishwa kwake, serikali imeipatia benki hii kiasi cha shilingi bilioni 103 kupitia mkopo wa gharama nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Aidha, kwa sasa benki inaendelea na mchakato wa kukamilisha masharti ya kupatiwa awamu ya pili ya mkopo wa shilingi bilioni 103 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imefikisha huduma zake mkoani Mbeya na kuongeza kasi ya utoaji wa mikopo kutoka shilingi milioni 799.9 mwezi Desemba 2017 hadi shilingi bilioni 2.54 kwa taarifa ya mwisho wa mwezi Aprili 2019. Mikopo hiyo imetolewa kwa miradi 7 ya kilimo na kuwanufaisha wakulima 509 wa wilaya za Mbozi, Momba na Mbarali. Napenda pia kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba Benki ya Maendeleo ya Kilimo imefanikiwa kufungua ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini mkoani Mbeya. Malengo ya ufunguzi wa ofisi hiyo ni kuhakikisha kwamba benki inasogeza huduma zake karibu zaidi na wateja wake ambao ni wakulima wote wa Nyanda za Juu Kusini, ikiwa ni pamoja na wakulima wadogo wa wilaya ya Mbeya Vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia nafasi hii kuwahimiza wadau wote wa kilimo nchini, ikiwa ni pamoja na wakulima wa wilaya ya Mbeya Vijijini, kuwasiliana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo ili waweze kupata maelekezo sahihi ya uandaaji wa miradi itakayokidhi vigezo vya kupatiwa mikopo na benki yao na pia kupatiwa maelezo ya fursa nyinginezo zinazopatikana katika benki yao.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.